TMX imehusika katika zao la korosho msimu huu ambapo tumeweza kuhudumu katika mikoa mitano, tukianzia mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Morogoro pamoja na Pwani, ambapo mpaka leo hii tumeweza kufanya jumla ya mauzo ya tani 407,000, ambapo mauzo haya yana thamani ya jumla ya shilingi trilioni 1.5. Lakini hapa niweze kusema haya ni maendeleo ambayo yameweza kufanyika. Pamoja na hapo tumeweza kuona tija ya mazao ambapo tumeona bei, uimarikaji wa bei ambapo umeweza kutokea katika mwaka huu na umevunja rekodi za miaka yote ambayo iliweza kufanyika. Zao la korosho kwa msimu uliopita tulikuwa tuna bei ya juu ya shilingi 2036, ambapo kwa sasa tukiangalia bei ya juu iliyofikiwa imefikiwa bei ya shilingi 4195 kwa mnada wa kwanza uliofanyika katika chama kikuu cha ushirika cha MAMCU, na bei za chini zimefika mpaka shilingi 1900. Sasa tukiona bei hizi zilivyopatikana, tunakuja kuona tija iliyopatikana katika zao hili la korosho kwa juhudi kubwa za serikali zilizofanyika. Na juhudi hizi zimefanywa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuruhusu mfumo huu wa TMX au Soko la Bidhaa Tanzania uweze kutumika katika mauzo haya kidigitali. Sasa wakulima watakuwa ni mashuhuda wa bei ambazo zimeweza kupatikana katika msimu huu. Aidha, Soko la Bidhaa Tanzania linaweza kutoa shukrani kwa wadau wote wakubwa walioshirikiana nasi katika msimu huu wa zao la korosho. Hasa nikianza na shukrani za pekee zaidi ziende kwa rais wetu, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye alijikita zaidi katika kuhakikisha wakulima wanapata tija ya zao la korosho kwa kuona kwamba zao hili bwana, hapana, haliwezi likafikia zao bei ya shilingi 2000. Hebu tuone tunafanya juhudi gani za kuweza kuimarisha bei za zao hili, na hatimaye tumeweza kuuza mpaka bei ya shilingi 4195. Ni kama nilivyoweza kusema, ni juhudi zake za kuruhusu mfumo huu wa TMX wa online trading system uweze kutumika katika zao la korosho. Lakini pia ni washukuru wadau wengine ambao tumeweza kushirikiana nao katika mauzo haya ya korosho, nikianza na wakulima wenyewe walioweza kukusanya mazao yao katika vyama vya ushirika ambao umekusanya mazao haya kwa wakulima, na vyama vikuu vya mikoa ambavyo vimeweza kukusanya katika maghala ya minada. Lakini mbali na hapo ni bodi ya korosho pia nitangulize shukrani zangu za dhati, wameweza kusimamia zao hili kwa uelevu na uweledi mkubwa katika kuweza kuweka tathmini ya msimu uliopita na tathmini ya msimu huu. Tumeweza kuuza na kuweza kufikia bei hizo nilizoweza kuzitaja. Lakini pia sambamba na hilo nishukuru bodi ya usimamizi wa stakabadhi ghalani ambao ni WRRB, wameweza kusimamia na kutoa leseni kwa maghala husika yaliyoweza kuweka mizigo hii ambayo TMX imeweza kuuza. Samia na kilimo ni mchongo.